Karibu sana mtazamaji, sasa ni zamu ya kwenda kuzungumza na pasi milioni, pasi mingi mingi, Simba Ulaya, shabiki nguli na maarufu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu nini kinaendelea ndani ya kikosi chao? Thank you zimekuwa nyingi, lakini katikati hapa wameambiwa kwamba inabidi mashabiki watulie kwa sababu ushirikiano mkubwa wa klabu yao na mataasisi hususan mabenki utakuwa mzito zaidi. Ukizungumzia benki unazungumzia fedha, kwa hiyo kuna uwezekano minyama minyama ikaongezeka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wenyewe wanafikiriaje kuhusiana na ishu ya usajili kuelekea kwenye msimu ujao mwaka 2022 2023 ndani ya kikosi cha Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa mwituni? Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na pasi mingi mingi, pasi milioni. Mzee wangu shwari, mambo mazuri,
Bana fresh fire, fresh kabisa fire moto, mambo mukide, mambo dangache kama unavyoniona. Niko maeneo ya Kilwa Road hapa, opposite Madundo Baba Shop, saluni moja kubwa sana Afrika, sijai kuiona msaluni mkubwa kama huu kakaangu. Au hatari.
niambie
Nipo, niko fresh, niko fine, niko moto. Yote kote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ametuwezesha ndugu yangu, tumekutana nikiwa kama balozi wa Glanti. Isitoshe sasa hivi Madundo na mimi naye nimekuwa balozi wake.
huko ndani
Nipo vile vile Edward Martin Edward Beo Swebangu kipenzi, mkurugenzi ana baya naye moyo mweupe kama tishu we kakaangu.
ana baya.
Ana baya.
Jumatatu leo bwana, vipi jana kanisani, mwaka wangapi?
Kama kawaida mimi chachi na chachi ndo mimi. Jana kama kawaida yangu nimetimiza zile Jumapili zangu tunazijua. Nimetimiza jana miaka 11 na mwezi mmoja na Jumapili moja jana mwaka wa kanisa kwetu sisi Jumapili ya 12. Na jana masomo kama alivyokuwa ya jana Jumapili ya jana tulianza na Yeremia. Jana ilikuwa Yeremia, somo la kwanza ilikuwa Yeremia sura 20 aya 10 mpaka 15. Somo la pili ikawa walikuwa Warumi 5:10 mpaka 12. Tukaja tukamalizia Injili mwenyewe Mathayo mwenyewe ndio tukuja kummalizia sura ya 10 aya 26 mpaka 38. Si unajua mimi Bible maandishi, yani nikienda kanisani huwa vitu vyote vinakaa kichwani, yani utafikiri kama kitu gani. Yote kutokana kuwa karibu na viongozi wa dini kakaangu ya kaka.
Tuambie ndani ya kikosi chenu, thank you, thank you hizi zimekuwa nyingi. Kuna thank you yoyote kwako wewe binafsi kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hujaridhika nayo?
Yote kwa vyote, kwanza sana sana nafikiri hata wana Simba zangu niliwaambia tutulie, tusio na pressure na yote. Huwa napata bahati sana kukutana na viongozi wetu wa Simba Sports, kauli zao ukiangalia kabisa unajua kabisa katika miaka yote huu mwaka ndio utakuwa hatari kwa wana Simba wa kupata faraja na furaha mno. Kwa hiyo nachoambia wana Simba kwa maelezo ya viongozi wangu jinsi ambavyo mimi ninavyowasikiliza, cha umuhimu tu wao kazi zao zote watazifanya vile zinavyostahiki, zote zile zote zitafanyika vile vile. Kwa mara kwanza tutafanya usajili wa kufuru. Kuna kipa usitowatajia, kuna kipa usitowatajia, lakini wenyewe watamuona, huyo hatari, anadaka mpaka upepo huyo kipa.
Hmm? Golini. Huyu tayari kashakuwa.
Hatari.
Eh?
Hatari. Tuna kama wachezaji watano tayari.
Ndani ya Msimbazi.
Wataona wenyewe ni wachezaji wa ukweli wa kucheza na timu ya aina yoyote hapa duniani. Timu zile ambazo unazozijua zile.
Zote zile.
Kwanza sana sana tuko kama tumefanya uonevu na imani kabisa bodi ya ligi wakiongozwa na Kasongo, Almas Kasongo,
Sio.
wataleta malalamiko kwa uongozi wetu kusema bwana, haiwezekaniki usajili mliofanya sio wa kucheza katika ligi yetu ya NBC.
Yaani msajili nyie si bodi ya ligi walalamika.
Watatulalamikia sisi baada ya watu kuona kama wengine wanavyolalamika lalamika vile wakionaga mambo mabaya wale. Mara tutahama ligi, si utaenda sehemu fulani, si TFF wale, si Simba, si na nini. Sasa ninachowaambia mimi wana Simba wenzangu, bodi ya ligi yenyewe italalamikia usajili wetu, usajili mmoja mkubwa mno. Mimi mwenyewe sije kuuona usajili ambao sio kucheza ligi hapa, na watu watakula za kutosha, watakula za kutosha.
Kwamba huo sio kucheza hapa.
Hizi goli 10, 12 si ngapi za kuendelea. Unajua watu wengine wataona kama comedy au futui. Na achowaambia ni ushahidi ninao. Sana sana sisi viongozi watamaliza kazi yao. Isipokuwa kwa sisi wana Simba, sasa sisi kwa mfano kama mimi si Christian, nachowaambia Wakristo wenzangu, ukiwa wewe mwana Simba jitahidi sana kwenda kwenye ibada.
Sasa
Haiwezekani mwezi mzima ukose hata Jumapili moja kanisani, hata Waislamu. Wewe mwana Simba Muislamu, hata Ijumaa moja kweli usiende masjidi, afu nataka Mungu atupe neema wana Simba. Kwa kazi yetu sisi ni kushiriki ibada, kumuomba Mungu wetu tu, wachezaji wetu wasiwe na majeruhi. Alafu sisi wengine tulikuwa pamoja na mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports, ni ile timu yetu sasa sisi wenyewe kukaa pembeni kuwaombea dua Wale wachezaji wetu. Viongozi wetu wale kazi yao washamaliza. So mtu ukae tena uwe na akili kumtegemea kiongozi. Oh, labda nimtafute labda Twegeni anisaidie hichi anifanye. Hapana, wewe mwana Simba tuact kama wazee wetu wa zamani. Wazee wetu wa zamani wale mpaka jengo linasimama kwa ajili yao wenyewe, walikuwa wanapambania ile timu. Wale viongozi tumewachagua wenyewe wakae madarakani, kazi yao ni kuiangalia ile timu yetu. Sisi wengine hapa chini ni kuisaidia timu yetu, tunaisaidia kivipi? Yani wewe mwenyewe angalia Simba, mimi na sio kuisemanga tu Simba. Mimi Simba naisaidia kwa lipi? Kwa mfano kama hivi unavyoona mimi naenda mkoani natoa langu mimi mwenyewe naenda mikoani. Uwanjani natoa kiingilio changu mimi kwenda uwanjani. Kwa hiyo mwana Simba sio kulete kulete pa, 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 angalia wewe Simba unaisaidia nini? Sio unapiga kelele tu, angalia na wewe Simba nao unaisaidia nini? Kinachotakiwa sisi wenyewe tuisaidie na vile vile timu yetu. Viongozi wa usajili washaumaliza na wanaofanya usajili mzuri. Tusiwe na wasiwasi na yote. Ibada ndio kila kitu. Mungu atatusaidia wana Simba kaka.
Sasa hivi thank you hizi mnapukutisha kweli kweli.
Hapana, hapana, unajua kila mwana Simba anaangalia kidonda chochote kile, ili kipone vizuri lazima uchukue bunzi, yani ukisugue kiwe chekundu pale ndo kidonda unaweza kikapona katika hali. Simba tunaangalia wenyewe tulikuwa tuna mapungufu gani. Kuna mechi zilikuwa zikifika, si utashangaa wachezaji wanacheza ile kama wanakuwa yani hawaeleweki eleweki. Kuna muda fulani hivi, kuna point fulani tunapishana pishana na watani. Nafikiri wenyewe wakaangalia wakaona sasa tunaanzia wapi. Kwa hiyo wakaanza kwenye benchi la ufundi, wamekuja kwenye baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo yoyote anayetolewa pale sisi tusilalamike. Tutulie tuli, mimi na uhakika tutaletewa wachezaji ambao watu waamini ule Chama, watu ambao wanamtegemea, labda asipocheza watu wanapiga kelele, akitolewa wanapiga kelele. Chama yani kuna mashine zinakuja, Chama mwenyewe atakaa benchi, ataweka mkono shavuni kama stand ya baskeli. Mimi naomba wana Simba tutulie, tutulie kama namba moja. Viongozi wetu wanajua wanachokifanya kupitia mwekezaji wetu. Hawana babra babra wala kulete kulete. Hawa wako fire.
Yaani usajili huu unaokuja Chama mwenyewe ataanza kujitafuta.
So Chama mpaka Paul Ilonga Banka Master Tackling yule mwenyewe aangalie. Anaweza naye akachoma mahindi. Watu wamefanya kaka, watu wamefanya braa.
Baka.
Hii Simba hii mimi sijai kuiona tangu nimekuwa na akili zangu timamu za kuifuatilia Simba Sports kaka. Hii hatari, hili balaa.
Sasa wasiwasi wa wengi pasi milioni wanasema usajili huu mnaofanya mkubwa huu sio kuja kumpa shida Robertinho katikati hapa aanze kuingiza wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza, si kidogo mambo yatakuwa mazito.
Hapana, ule Brazil, na ndio maana mwenyewe watu walikuwa wanasikia tu tangu amekuja akasema hajaona wachezaji wengi wale ukiangalia yeye ndo kawakuta. Kwa katika usajili tunaofanya safari hii, Robertinho Oliveira Brazil, yeye mwenyewe ndo anaongoza mashambulizi, tumlete nani tumweke nani. Kwa mfano kuna mchezaji, basi sitaki kukuambia bwana wewe. Wewe acha kaka, hili balaa. Nachowaambia tu wana Simba tutulie.
Mmoja tu, taje mmoja tu.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Lakini anakuja kuingia ndani ya kikosi cha
Kashaingia na yupo. Kashaingia na washakuja kama watano, wamekuja na wameondoka. Si ndio wenye Simba bro. Yaani hatuna, anachoambia wana Simba sio na wasiwasi. Mwaka wetu feni limegeuka kwetu. Wana Simba tujitayarishe, kama una shamba wewe tengeneza shamba vizuri, hata ukipanda mkaa utaota. Mwaka wetu kaka.
Huku unatamba na Robertinho wakati wenzenu wameleta mtu kutoka kwa mabingwa wa dunia bwana.
Wapi?
Argentina anaitwa Miguel Angel Gamondi. Nakutajia jina lake vizuri, anaitwa Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina kule ambako kombe la dunia lipo sasa hivi.
Sasa yule walisema masomano imeishia wapi?
Pitso Mosimane. Mosimane si ametangazwa huko Al-Wahda.
Sisi kule kuna jamaa yetu mmoja, sipendi kumtaja, tulikuwa kwenye nani yetu kumkaribisha Sunderland pale. Aliongea, alisema sisi Simba tuko clear, tunaendelea vizuri, lakini sehemu zingine vichekesho. Kwa hiyo mimi sasa sitaki kucheka kakaangu.
Yaani wanachekesha.
Ndio maana yake.
Sasa wanachekesha vipi watu wanatengeneza timu kama nyinyi?
Sasa Argentina wapi na wapi? Nimemfuatilia yule katika mechi 11 kapigika kama 6, si kashinda 4, si 2, si 1, si sare kama 4 sare, si kashinda 1 nini?
Huyu Miguel Angel Gamondi.
Hamna lolote bwana wewe. Mpira uko Brazil bwana wewe.
Argentina ndo anamiliki kombe la dunia huyu.
Kumiliki kombe la dunia unategemea umejipanga panga vipi? Wewe mmoja si uliona hata ile finali yenyewe ilikuwa tia maji tia maji, ndio hivyo. Lakini napongeza wamemleta Argentina, wanataka kuangalia Argentina, sisi tumemleta Brazil, Amerika Kusini, na wale wamemleta Argentina naye Amerika Kusini. Kwa hiyo napongeza kwa kitendo cha kumleta kocha kutoka Argentina, lakini wakae waelewe yule kocha kutoka Argentina wamletee wachezaji kwenye kujua mpira. Argentina anawajua nao sio mbaya kivi, lakini kwa huyu Robertinho Oliveira na wachezaji aliowapointe mwenyewe, huyu atazalilika. Na nimemwangalia kaja na begi moja tu. Hajaja, kaja na begi tu.
Huyu kocha. Bwana kwani kashatua?
Nimepata taarifa akaja tu begi moja la kurudi naye.
Kaja na begi moja tu. Sasa begi moja tamaliza mwezi huo.
Ndo hapo sasa simshamba elewi. Mimi na imani Robertino Oliveira atakuja na familia yake kwa ajili ya kutuletea mambo mazuri. Si unajua Robertino wetu anapenda kushangilia eh?
Self hapa hapa.
Kocha wetu anapenda kushangilia huyo. Ala la la. Mashine zenyewe zizokuja kila dakika yana slide.
Anaendelea.
Unajua ule mguu wake hapa ulivunjika kwa ajili ya kushangilia ule.
Wewe
Ah, hatari ule. Huu wa kulia naye atavunjika tena kwa staili hiyo hiyo.
kushangilia.
Anashangilia mno ule.
Anahamasisha kwa kweli.
Hatari.
Ndio maana wenzake wakasema, oh, waleti kocha mhamasishaji, wameleta kocha anayefundisha.
Inategemea tutakutana. Super 8 watamuona Robertino Oliveira vipi? Unajua uzuri wa Robertino anajua kumtengeneza mchezaji.
Sasa
Yule kama mwalimu wa chekechea, yani anajua ile anakutoa kule upate elimu fulani, ujue hivi uende hivi. Ni kocha mmoja mzuri sana, mtu anayejua mpira anamjua, na ndio maana wengi aliwapointi wale wa kutupa sisi mafanikio. Kwa hiyo yote kwa vyote kitawaka, tutakutana.
wanasema wanaitaka ile vita ya Argentina na Brazil itue Tanzania na waone.
Yani waje hivi.
Watakuileta vita ya Argentina na Brazil kwenye mpira wa miguu, vita ya Amerika Kusini.
Wacha wawalete, wacha wawalete. So wanawaleta, wakiwaleta sisi ndo heri, lakini sisi unajua sisi hatuwaleti, sisi wanatufata wenyewe.
Wenyewe wanakuja wenyewe.
Wanatufata wenyewe, wanatuambia njoeni. Kwa mfano kama K4S nani wale, naona tena mkumbuka Mohamed Soloka wa K4S Security tena. Kama wale wa CKA ya Moscow wale, wale walituita wenyewe wale, bwana njoeni tucheze game ya friend match, tukacheza nao fresh. Kuja kuangalia Sevilla wale tulicheza nao kwa ajili ya wale mashindano kipindi kile. Kwa timu nyingi ujue zinapenda kucheza na sisi, wao Argentina nini hizo timu kwanza ulizonitajia wewe, timu naye inaitwa Vita, jina la wapi hilo Vita? Argentina na Vita wapi na wapi? Mbona umechanganya madawa? Umesema Vita ya Kongo.
Wao yani wao hawa waliomtambulisha Argentina wanataka kuileta vita ya mpira ya Argentina na Brazil.
Argentina naye kuna timu naye inaitwa Vita.
Yaani mpambano kwenye ile vita ya
Mpambano wa Argentina na Brazil. Basi walete wachezaji wa kupambana kwa kweli, vinginevyo wasipoleta shauri lao.
watajilaumu.
Kweupe.
Na nasikia
Kabla kuku ajenda msalani.
sema basi milioni bwana, mlichekelea sana Nabi kuondoka Yanga nyinyi.
Amili ni uma.
Ilikuma? Kwa nini?
Yule sungura sikakimbia, akaona kabisa Mbrazili huyu. Nimekutana na ile kanitandika. Kibu ndo kama vile yule mdaka mishale ndo kashindwa kudaka mkuki yule, basi kawatari. Kaona nikutana tena na usajili wake huyu atanizalilisha. Wewe unaona mtu wenyewe vile ushamwona Nabi anashangilia sana sana.
Ashangilia. Sema si ndo nani yake, wanasema ndo hulka yake, ndo nature yake.
Sasa kwa nini? Anaangalia yuko kwenye timu gani. Sinabi anatujua, tukikutana naye tunampaga kipondo. Ashakuwa na ile timu ya Sudani, tulimpaga kipondo siku zile. Kwa hiyo anatujua sisi, na mwenyewe kaangalia Simba tuko vipi, ndio maana unamuona kama amengastuka.
Amegatuka kaona hapa pazito hapa.
Amengastuka, kaona sio.
Ndio tutafute pa kwenda hapa.
Na ndio maana yake kaka.
Lakini msimu ujao utakuwa balaa kweli kweli.
Itategemea. Sisi target yetu kubwa sana ni kuandaa timu ya kucheza na Wydad za finali, wale wenzetu wakubwa wenzetu, ndio kama unavyoona usajili tunaofanya sasa hivi sio mchezo mchezo tukakango.
Bana, thank you ya Jonas Mkude, watu wanaongea ongea. Mchezaji wenu mkongwe sana ndani ya miaka 13 kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye mmeagana naye. Wewe binafsi umepokeaje?
Ndio maisha ya mpira jinsi yalivyo. Nafikiri viongozi wetu na sana sana benchi la ufundi limeona kwamba mbele ya safari hatatufikisha, lakini Mkude kama Mkude mimi namkumbuka tangu kipindi kile tupo naye. Kipindi kile tuko golini tuna Kaseja 2 Cholo 3 Mafutani Kevin Yonda Sentafu Nyoso 6 Mafisango 7 Ulu na Machako 8 Mwinjikazi Moto 9 Sunzu 10 Bobani na Kiemba 11 Emmanuel Okwi Kapombe na Mkude na Ndemla ndo alikuwa chipkizi wanachipikia chipikia kocha Milovani. Kwa hiyo tangu siku zile tulikuwa naye mpaka leo hii naona ameshindwa. Wameangalia wenzetu wakubwa wetu, wameona hatutufikisha katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo kilichotokea inshallah, mimi namtakia mafanikio ya mbele ya safari. Sana sana naona itapangwa siku tutamwaga mjomba, tuwezi kumwacha hivi hivi mjomba wetu.
Mjomba nungu nungu.
Hatari, namkubali sana mjomba.
Hakuna kuvaa namba 6 pale kijani na njano.
Ndo mpira jinsi ulivyo, namtakia naye safari ndefu, safari naye ya mafanikio ndio hivyo, lakini sasa Simba huko tayari tu feni ilishageuka.
Wewe kusikia hizo tu kwamba tata kijani na njano anamtaka. Wewe kwako nini kinakujia?
Siwezi sana kumsemanga sana Mkude mjomba wangu bwana yule. Kusema sana Mkude bwana Zambi nitakuwa sijafanyia fair.
Lakini kuna kipindi pale ndani
Akajipange apambane, lakini yeye mwenyewe atakwenda ndio mazingira yake, lakini Simba damdam kweli kweli, sababu hata tukicheza na Yanga na unamwona kabisa anavyokuwa yuko.
yuko moto.
Yuko strong, amekamilika, yuko fire, yuko moto kakaangu.
Tena wamekaa bajeti ya msimu ujao bilioni 20. Nyie bilioni 20 ni za mwekezaji. Mbona unacheka hapa si milioni? Bajeti ya msimu ujao hiyo bilioni 20.
Shamba elewi kaka.
Una maana gani pasi milioni?
Sisemi sana, lakini nachokwambia mshamba elewi. Unajua vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa.
Yaani kwamba bilioni 20 haiwezi kuwepo au?
Kama wenyewe wameweka sawa, sasa mimi nitakataa. Lakini mi Samjo bwana. Mimi ujue bwana staili yangu kama Tomaso katika wanafunzi wa Jesus wale. Mimi Tomaso hadi nione kweli.
Yaani unasubiri uone kweli ipo.
Yeah. Ipo maana juzi nimepiga hesabu waliosema ile bilioni 17 ile mahesabu ikabaki bilioni 5. Kwa kama mama singetoa ndege ile basi walikuwa hata 100 hawana.
Unasema?
Mashikolo mageni.
Umesemaje? Yaani kama usingekuwa na ndege ya bure
Sasa tunaona hesabu si ndio zile.
na ingetosha kwanza.
Sasa mama, sasa unajua bwana vitu vingine bwana hutaki sana kuumiza sana kichwa.
Milioni 500 kama usingekuwa na ndege ingetosha.
Ndio maana nachoambia wana Simba zangu tuendekeze dua na sala. Unajua ukimweka Mungu mbele, yani Mungu anakuonyesha mambo mengi makubwa ambayo wewe mwenyewe hata ukiyatarajia. Sasa kama bajeti yao bilioni 20. Sawa, utafanyaje?
Unachekea tumboni hiyo. Pasi milioni Ahmed Ally anakuambia cheka vizuri usichekee tumboni.
Unajua bwana kuna mambo mengine haya. Lakini mimi nafurahi maongezi yao wanasababisha hata si wengine hata alionuna naye atakuwa anacheka, wengine watakuwa wanacheka, lakini sasa bwana naye haya mengine haya. Dai bwana hii hatari. Unajua hata wapo jamaa zangu mimi wako upande wa kule wengine, rafiki zangu. Wengi wengi tu kama kina Martin Edward Bea, ukiangalia stori zao. Unajua bilioni 20 kwa mtu labda asiyojua anaweza akachukulia tu kawaida kawaida kaona kitu kimeongeleka. Kwa sababu unaposema bilioni 20 yani dai bwana mimi bwana kama Tomaso sitaki kuongea sana bwana.
Uamini mpaka hivi.
Siamini vicheko.
Maki Mungu